Kimvuli cha msitu kimetufunika.
Na nyinyi mmefikaje huko tena? Mbona tuna taarifa na nyinyi?
Tumesikia amekuja huku na sisi tumeamua kuja kujiunga na nyinyi.
Kama maombi ni ya watu waliofunga, au na nyinyi mmefunga?
Ndiyo, tumefunga pia.
Maana msije mkatuharibia. Haya, wenzetu wako huko mbele, twendeni. Si mmesema mmefunga? Sawa, twendeni, naomba mnifuate.
Kwa macho ya nyama waona miti imesimama, ukasema ni pori tupu, hakuna uhai wala drama, lakini kwenye mizizi kuna mikutano ya giza.
Yote yawezekana kwa imani, yote yawezekana Kwa imani, yote yawezekana kwa imani, yote yawezekana kwa imani, yawezekana.
Kimya.
Hawa ni wenzetu wamekuja kuungana nasi. Kwa hiyo natakiwa tuwapokee kwa mikono yetu miwili bila kuwabagua, bila kuwatupa mkono. Tushirikiane wote kwa pamoja, kwa sababu kitu ambacho wamekuja kukifanya na sisi tunakifanya iko iko. Kwa tuwakaribishe sana ndugu zangu, karibu sana. Hawa ndio wenzangu.
Jamani, karibuni, hii vita ni yetu sote. Tunapaswa kupambana tukomboe kijiji chetu. Karibuni.
Karibuni sana. Ninachowaomba tu muwe na ushirikiano basi.
Hivi nyinyi mko sawa kweli nyie? Tuliojipanga na tuliokuja, lakini wanatoka wapi? Je, mna uhakika gani kama kuja kutuharibia? Na huu msitu mnaujua kabisa.
Mna gani kama ni watu?
Punguza basi.
Hawa si tulikuwa nao huko kambi.
Jamani, amekuambia kwamba huu msitu kwa sura ya mtu jambo dogo sana.
Karibuni mkae.
Mkuu, Maji amekamatwa.
Niliwaambia hii vita sio ya mchezo.
Lakini mkuu, twende ukamsaidie.
Hapa hatuna namna tena, hatuwezi kupambana nao.
Mkuu, kote letu ndo basi tena.
Kwa kuwa kupambana nao hatuwezi, tutatumia silaha yao kumwokoa.
Kivipi mkuu? Giza na nuru havikai pamoja.
Hawa wakiona vita hupenda kumwamuru shetani toka. Inatakiwa tuwaletee kila aina ya vitisho ili waamini humu msituni kuna shetani, na wakishasema toka shetani, watakuwa wamemfungua wao wenyewe bila kujua, na hapo ndipo Maji atakapokuwa huru. Kwa sababu neno lao lina mamlaka kwa sasa, na wamepewa mamlaka ya kufunga na kufungua, na wakishasema toka, atatoka kweli.
Tukimsifu vizuri, hata bila kuomba, Mungu atashuka tu na imani, maana Mungu wetu anapenda sifa. Nitasimama hapa kama mwalimu wa sauti, nitawaelekeza namna ya kuimba. Maana kuna kuwaga na sauti ngapi? Kuna kuwaga na sauti nne. Kuna sauti ya kwanza, sauti ya pili, sauti ya tatu na sauti ya nne. Lakini leo hii sisi tutatumia sauti ngapi? Tutatumia sauti tatu. Ndio tutajifunza sauti ya kwanza, na ya pili na ya tatu ili tuweze kuimba vizuri.
Jamani, kuna shida. Ninakuta mti kule, nasikia watu wanaongea ndani ya mti. Najaribu kuchungulia, sioni, najaribu kila namna, najaribu kutazama, sioni, wala nasikia sauti watu wanaongea. Najaribu kuangalia nyuma ya mti, sioni, yaani nashindwa jamani, sielewi.
Mti gani huo? Au ni maongeo yako ya njaa tu? Mboya.
Jamani, hebu mwache kufanya masiara kwenye hili. Inawezekana nakutana na vitu vya ajabu, na nyie kabisa mnajua huo msitu kuna mambo ya ajabu, afu nyie mnachukulia masiara tu. Kama wewe Stella, kwani uliza ni mti gani wakati wewe mwenyewe unajua kabisa una mauzauza, eh?
Hii
Mnashindwa kuwa na umoja alafu mnakuwa na utengano tu, sijui kwa nini.
Unajua mnachekesha kabisa. Wewe pia nikuulize swali. Toka umefika hapo ushiko na mtu na unaongea unatoa sauti. Leo amechoka na safari huyu, afu ana njaa. Kocha kuzingatia na anakuwa tumwangalie chakula ale kwanza.
Chakula na umevurugwa. Yaani kwambia tumekuja kula huku.
Sasa unachowachekesha nini hapo? Kwani uwezi ukachapia hata siku moja jamani, ukasahau? Afu ujue kwamba mimi mwenyewe na njaa hii. Kwa hiyo inanivuruga mpaka kila kitu nasahau.
Jamani, mimi niko serious. Afu ndio mnaleta masiara. Sasa ndio natoka wapi hapa? Leo kwanza siku ya kwanza. Afu ndio ifike ndio vipi hiyo? Haya, kama mnabisha sawa, si tupo hapa, tutaona.
Muona sauti yenu eh? Kitu niwaambia. Yaani kuja leo tu yale ya mchazo na mauzauza. Mimi niwaambia kabisa. Na kila mtu atavuna alichokipanda.
Johnny.
Grace, mbona unapenda kujitenga?
Eti kujitenga, kujitenga, kujitenga. Wewe hata kama nikijitenga na kuhusu nini?
Yaani mtu anaonyesha kukujali ndio namjibu kama hivyo?
We Lazaro, ndo ujali kuhusu mimi? Naomba uniache bwana.
Grace, tusahau yaliyopita, tugange yajayo. Hata wahenga wanasema funika kombe mwanaharamu apite.
Sisi ni binadamu, kupatana ni jambo la kawaida, tunakusameheana basi maisha mengine yaendelee.
Kirahisi tu.
Grace, ni kweli nimekukosea, ila nataka unisamehe tu.
Hivi unajua ulichokifanya? Laiti ningejua upo huku nisingekuja.
Alikuja kijana wa kike kwa huzuni, walikuja kwa matumaini, mioyo safi, macho angavu. Walibeba maombi yao wakiamini atarudi. Msitu ukawa kimya, giza likashuka taratibu, lakini aliyerudi si yule waliyemjua. Kimvuli cha msichani kama pepo, kimvuli cha msitu kimeamka tena. Anatembea kati yao, hawajui ni yeye, rafiki wa jana, muuaji wa leo. Aliapa kwa damu, sasa ni mnyama kivulini. Kimvuli kijana wa kiume kwa hasira na huzuni, alitabasamu, tulimkumbatia, lakini macho yake hayakuwa na roho. Alikuwa karibu nasi, lakini mbali mno. Kwa nini hatukuona alivyobadilika? Kwa nini hatukuona alivyobadilika? Msitu una siri, unawachagua wake. Aliyesikia mwito hawezi kutoroka. Aligeuza mgongo kwa nuru, akavaa kivuli. Kundi kwa nguvu zaidi, kama sauti za wachawi. Kimvuli cha msitu kinawinda usiku. Anakuja kwa tabasamu, anachukua roho. Hatukujua, hatukutambua, tulisali kwa ajili yake, kumbe yeye ndiye laana. Kimvuli cha mpuke ya huzuni, kama sauti ya marehemu. Je, tutamwokoa au tumue? Bado yumo ndani au ni kivuli tu? Msitu haachi, msitu huchukua. Kimvuli cha msitu ni wetu sasa.